Tuelezee mwenendo wa kanisa hili toka lilipoanza lilianzeje. Ni kweli mimi nimeokoka mwaka 68 mwishoni. Nikiokoka hapa alikuwepo mchungaji mmoja ambaye alikuwepo hapa akiitwa Kornelio, ndiye alikuwa mchungaji wangu. Baadaye yule mchungaji aliondoka. Baada ya kuondoka alikuja mchungaji mwingine, hakukaa muda mrefu. Lakini wakati huo huo tunapoendelea na washirika wenyewe tulikuwa tuko sita. Tulikuwa sita tu kwenye kanisa letu lile pale lile. Ilikuwa kubwa kweli kweli. Unavyoona leo dogo halitosha, lakini ilikuwa kubwa kubwa. Sasa baada ya kuwa amekuja huyu mchungaji mwingine, kwa kweli hakukaa muda mrefu, naye aliondoka. Baada ya kuondoka alikuja tena mwingine, naye hakukaa muda mrefu, aliondoka. Lakini mambo yaliyoweza kutokea katika kanisa hili ni kweli yalikuwa ni mambo mazito sana. Baadaye watu walihama kanisani, wale wachache kati yetu wakahamia kufanyia ibada mtaani huko. Sisi tukabaki hapa wawili na mwenzangu mmoja, alikuwa mwenzangu anasoma na mimi nafanya vibarua. Tukakaa tukajadili, sasa wenzetu hawa wanaondoka na sisi tukiondoka tuende wapi? Tulitoka kwenye makanisa huko, sasa tumepata hapa, afu tutatoka tuende wapi? Ni kweli tukafika majibu, tukasema hapana, sisi tuendelee. Kama viongozi, uongozi wa kanisa hili watakuja waseme mtoke, basi tutatoka. Basi hali iliendelea. Baadaye uongozi kutoka makao makuu wakaja wafuatilie suala la mahali hapa, vurugu ambazo ziko mahali hapa. Ni kweli wakatukuta sisi pale na wenzetu pale, wakajaribu kukaa na wale wale, wakasema sisi huku haturudi. Wakasema sasa kama nyinyi hamtarudi sasa itakuweje? Wakasema sisi huku haturudi, mtajua nini cha kufanya. Ni kweli wakaja kwetu wakatuuliza na sisi, je, na nyinyi mliyebaki hapa huyu mnasemaje? Sisi tukasema hapa sisi hatutoki, tutaendelea kuwepo hapa hapa. Basi ni kweli Mungu alitusaidia, tumeendelea, tunamshukuru Mungu, majibu ya Mungu yakapatikana. Mungu akatuletea mtumishi wake baba yetu. Lakini bado shetani akawa bado anasema hata hivyo bado akaendelea kuleta mavuguvugu yake hapa. Kweli tumeabudu na ndugu yetu, mchungaji wetu, askofu wetu, wakaanza sasa kumuwinda huyu kwamba sisi tunataka tufanye mapinduzi. Wakati huo tumeshapata washirika wametoka mikoa mbalimbali wametuhamilia hapa, lakini ndio wakaanzisha vurugu sasa. Tunataka tufanye mapinduzi hapa, hawa hawajui kitu hawa, sisi tumesoma sijui nini na nini. Sasa kitu kilichotaka kutendeka pale, walitaka sasa wategee eti kwamba mchungaji atakapokuwa madhabahuni watatengeneza kikosi chao kule, kitakuja kije kimtoe mchungaji, alafu pale pale watangaze uongozi mpya. Sasa sisi tukafikiria tukasema hapa lazima tukae kijeshi jeshi sasa. Kwa hiyo wazee wa kanisa kule tulikuwa tunakaa wengine nyuma kama kule mlangoni kule, wengine wanakaa hapo, wengine wanakuja wanakaa viti vya mbele, mchungaji yuko madhabahuni, kwamba chochote kitakachotokea tutabebana. Ni kweli wale watu wakawa wanafanya hivyo, baadaye wakatoka wakawa wanafanya maombi kule porini kule Gangilonga kule, wanaendelea kuomba maombi eti kwa kutaka waendelee kuvuruga kanisa. Lakini Mungu wetu ni mwema kwa kweli, na mchungaji wetu alikuwa na msimamo kamili. Na sisi tukawa tunaendelea na maombi ya saa 2 ile jioni huku na wenzetu wanapiga maombi kule. Lakini hatimaye tunamshukuru Mungu kwamba maombi yetu yalifaulu.
Kwa kweli tunapenda kumshukuru Mungu kama leo tunavyosherehekea kumshangilia Mungu kwamba kwa kweli kufikia hali hii kweli tunamshukuru sana Mungu sana. Wewe ambaye hujayajua haya, ili leo unaweza kufikiri kwamba kwa kweli labda tulianza hivi hivi. Hapana. Hata maono ya kujenga hili kanisa hayakuwepo kabisa. Lile kanisa lilikuwa kubwa kweli kweli. Lakini tunashukuru Mungu jinsi alivyomtumia mtumishi wake, lile kanisa baadaye tukakuta sasa linakuwa dogo, ndio maana tunakuta tuliongeza hivi, baadaye likawa halitoshi, ndio tukafikiria ngoja tuangalie hapa. Na kweli Mungu akafanikisha, kanisa lipo na sisi tupo na sisi tunaendelea. Kwa hiyo kwa kweli ni swala la kumshukuru Mungu sana. Yaani haya mambo haya tunashindwa tuseme nini mbele za Mungu, lakini kweli Mungu ametenda mambo makuu sana. Basi naomba kwa kifupi tuishie hapa. Historia hii inaendelea, tutakuja kuipata tu vizuri.
Mimi mwenyewe tuna kila sababu ya kumwambia Mungu wa mbinguni asante sana. Tuna kila sababu ya kumtukuza. Hajasema mengi, mimi niliwakuta wako 7, yeye ni miongoni na wengine 6. Lakini leo hivi ibada ya kwanza imeondoka, ibada ya pili imeondoka, na hata hivyo Iringa nzima tulikuwa na makanisa 4. Kanisa kuu ndio hili, kanisa mama, kanisa mtoto lilikuwa Mwepasi, kanisa linalofuata Pawaga na Katawe Ihemi nilikotokea mimi. Kwa kweli leo kusema tuna miaka 85 ya TAG, miaka 66 ya kanisa hili ni kumtukuza Bwana. Niko hapa mwaka wa 48.